Pate dawa zile suna.
Kanyaga hapa kwa ajili ya dawa virus mahali hapa, lakini pia na hao nguruwe.
Ah, kweli uwekezaji wangu nimefanikisha. Angalia simba huyu. Hi, hi. Hi. Jamani, angalieni ng'ombe huyu. Wewe nimekuja mwenyewe. Wewe sheep quiet. I don't not know, you know? Join huku waandishi wa habari.
Stori kubwa kwenye mitandao baada ya Dotto Magari kuposti posti za biashara za nguruwe, na ukiangalia huu ni mwezi mtukufu. Sasa unavyojua hapa Tambu Motors staff ni wengi sana, akiwepo Dotto Magari, wauza magari wengine, ukiachana na tajiri Issa. Sasa leo nataka nipige nao story mawili matatu ili kuweza kujua maisha mengine yanaendeleaje hapa hapa Tambu Motors. Bwana, inakuwaje tajiri?
Kwa mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa mwana.
Wakuitwa nani mwanangu?
Naitwa Solomon.
Solomon.
Yeah.
Unahusika na nini hapa Tambu Motors?
Mimi ni mteja, nimekuja kununua gari.
Ah, umekuja kununua gari. Yeah. Bwana, gari gani kaka?
GT BMW.
GT BMW.
Yes.
Shingapi hapa inakwenda kaka?
Milioni 48.
Naongea na mtu mzito, kumbe tajiri. Mimi natafuta staff.
Usimsumbue tajiri wewe, usimwone hivi kacha kajapoa ni maviatu kama askari bwana, kanunua gari milioni 46 kama chips. Kanunua, mmemwona jamani, hem njoo kamera njoo.
Tajia pale GT BMW.
Gari milioni 48 ile mpya. Sasa huyu kanunua kama chips. Kafika bana bei gani? Sasa nipunguzie hata shilingi 100. Chukua hela yako, usimwone usimzao. Kwanza ana watu saba. Geuza kamera. Wako wapi? Njoo hao huku. Njoo aone hawa hapa. Wote hawa hapa wote chawa wapambe.
Unajua tajia alivyokaa peke yake unajua.
Wewe kipema ongea vizuri ukimaliza interview yako chukua nauli.
Bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Kama kawa.
Wakuitwa nani?
Chris hapa.
Chris.
Yes.
Chris, upo kwenye chama la tajiri pale wa GT BMW au tupo Tambu Motors?
Bwana, mimi na experience kidogo na ma BM na nini mabenzi, kwa hiyo nimekuja kumkagulia gari mshikaji wangu na nini.
Okay.
Kaokota gari.
Aha, hawa ndo Dotto anasemaga sitaki fundo kukagua magari hawa. Hawa pambe. Bwana, okay sawa. Unamjua Dotto lakini unamfuatilia vizuri.
Ndio namfahamu.
Bwana, kwa mfano mwezi huu mtukufu na Dotto amepost issue za mambo ya nguruwe. Wewe kwa kawaida yako wewe unaona iko sawa kweli kwenye mwezi mtukufu, na ukiangalia ni mtoto wa Kiislamu na kuposti biashara za nguruwe?
Ah, Dotto namfahamu lakini sasa sijajua niliko Muislamu au Mkristo kwa sababu huwezi kumpangia mtu unajua eh? Kama ni Mkristo anaweza akala.
Sawa, Muislamu ni sawa kuposti biashara za nguruwe kwenye akaunti yake kwa muda kama huu mwezi wa Ramadhani?
Ah, kwa kweli hapana, hiyo anakosea.
Eh?
Anawaibisha Waislamu wenzake.
Anawaibisha?
Sio nzuri, sio nzuri.
Unaweza kumshauri kitu gani labda?
Ah, cha kumshauri sasa sijui yeye mwenyewe kwamba ni sijajua kama ni Muislamu au Mkristo. Sasa cha kumshauri labda ningejua kama ni Muislamu au Mkristo. Kwa hiyo ningemwambia kama Muislamu ningemwambia bwana sio sawa.
Bwana, unakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa.
Wakuitwa nani?
Naitwa Junior TZ.
Wewe unahusika hapa Tambu Motors?
Yes.
Kama
Kama member tu wa family.
Kwani family member.
Yes.
Unauza magari au
Magari na uza nguo online nacheza sana.
Lakini Dotto Magari ni staff mwenzako.
Ndio.
Dotto anaposti nguruwe bwana mwezi mtukufu. Wengine wanajua kama Muislamu Dotto. Wewe kwako hii ikoje? Ni mfanyakazi mwenzako lakini.
Yes. Yeah, ni mfanyakazi mwenzetu. Dotto naye ana choice yake bana. Kila mtu ana choice yake bana.
Tajiri basi, habari yako ndugu?
Ah, fresh kabisa.
Mzima?
Mzima Nipo mzee.
Upo? Bwana, ndugu yako Dotto unamuona anaposti nguruwe mwezi mtukufu lakini
Ah, Dotto bwana ndio mchukulieni hivyo hivyo Dotto na kijana wetu.
Wewe kama ndugu yake mfanyakazi mwenzake unaweza ukamshauri kitu gani ukiangalia wewe ni Muislamu sasa hivi?
Ya, ni kweli anatakiwa Dotto abadilike.
Eh?
Hapa anatakiwa abadilike. Si kama shehe yetu hapa Mufti. So unaona tajiri yetu jinsi alivyo.
Ndio.
Anazingatia misingi ya Uislamu, anazingatia misingi ya mwezi wa Ramadhani na kama yeye alinahisi alitangulia, sisi tunafungua hii hivi karibuni, lakini Dotto hawezi kuzingatia vitu kama hivi.
Dotto anafunga lakini mwezi wa Ramadhani?
Ah, Dotto tunamjua Dotto.
Okay, sawa. Nikikwambia kwamba umtofautishe tofauti ya Dotto na Mwijaku na Baba Levo, unaweza kusema tofauti yake ni nini?
Ah, Dotto kiukweli Dotto ana utofauti wa kipekee yake na Mwijaku ana utofauti wa kipekee yake. Ndio maana ukiangalia Tambuu, mimi, Dotto, kuna mtu ana utofauti wake. Kila mtu duniani mtu ana utofauti wake.
Watu wanasema kwamba Dotto asingekuwa Tambu Motors, Tambuu isingejulikana Tambu Motors.
Ah, sio kweli.
Kwa nini?
Ujue kila mtu ana kipaji chake hapa. Unaweza kukuta mimi na kipaji changu, Issa Tambuu na kipaji chake. Kwa Dotto ni jambo tu limetokea na kafanya kitu na kimeonekana.
Cha kumshauri mwezi huu mtukufu anaposti biashara za nguruwe kwenye page yake, ukiangalia ni Muislamu.
Ah, Dotto kusema kweli, Dotto yeye
Mzee wangu uje hapo usiondoke mara moja, eh?
Sikia, kiupande wa Dotto kwa sababu yeye Dotto kakaa kibiashara. Kwa hiyo na kibiashara siku zote mtu yote unaweza ukafanya chochote tu. Kikaa hii mradi unapata nini? Riziki. Kwa hiyo Dotto kakaa kibiashara zaidi.
Na ndio maana Doto hata mtu yeyote hata uje kumtangazia kitunguu, Doto atatangaza kitunguu kutokana na wewe mwenyewe jinsi umemuita na kufanya chochote. Na Doto ni mtu yeyote, marketing yoyote ukimweka Doto biashara inaenda.
Sasa kapatia sasa hivi mwezi mtukufu yeye Muislamu.
Sasa kutokana hata wewe
Bosi wake Issa Tambuu na swali swala 9 mzee wangu.
Sasa yule hivyo kibiashara zaidi. Yaani ndio maana hata ukiambia hivi Bakhresa mpaka leo hii Bakhresa anauza ice cream, angeacha huu mwezi wa Ramadhani angeacha kuuza ice cream, lakini ice cream zinapita kila kukicha. Kwa yule pale ni biashara. Ndio maana hata ukimwita leo Doto umpeke hata kwenye harusi yako atatangaza, umpeke wapi atatangaza. Kwa Doto kakaa kibiashara zaidi. Kwa mimi kiupande wake Doto siwezi kumkashifu au kuna namna gani, lakini kiupande wa kidini ni vibaya, kakosea. Lakini kiupande wetu wa kibiashara Doto ipo sahihi.
Tajiri basi, wewe una kitengo chako hapa Tambuu Motors?
Yaani kweli.
Kama nani?
Mimi hapa kama manager.
Kama manager.
Yeah.
Hivi kabla kuwa manager Tambuu Motors ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi nilikuwa nauza simu.
Nasikia zamani ulikuwa dancer H Baba kweli?
Si kweli. Unajua ngombe kitu. Unajua sisi tukana sisi tumefanya biashara tofauti tofauti. Ndio maana mpaka unapotuona stage hii kufikia hapa, unajua tumezunguka sehemu tofauti tofauti sana.
Ukaribu wako na H Baba ukoje?
H Baba mimi ni mwanangu sana tangu kutoka kutoka mambo yetu ya Kariakoo nini, mambo ya kuuza simu nini. H Baba muuza simu.
Bwana, kuna huyu hapa mzee wangu nilikuwa nataka kuongea naye. Asalamu alaykum mzee.
Alaykum salam.
Mzima?
Mzima sana.
Mzee hapa Tambuu Motors upo kama mhusika gani labda?
Mimi naweza nikasema ni dalali mkubwa au ni nani, kwa sababu yadi zote nauza magari.
Eh? Kama miaka mingapi sasa hivi kwenye udalali wa magari?
Wa 23 sasa hivi.
Mwaka 23.
23 nauza magari.
Kwa haraka haraka unakumbuka ilikuwa shilingi ngapi ambapo hiyo hela ilikuwa nyingi kweli katika biashara yako tangu ulivyoanza?
Inategemea na wakati mjomba. Kwa sababu miaka inabadilika mjomba, au sio? Kwa sababu kama nikikupa historia yangu mimi unaweza ukalia kipindi hiko si dola 10,000 tulikuwa tunasafiri tunaenda China.
Eh?
Lakini sasa hivi dola 10,000 bado ni gari moja tu kibiashara. Kwa hiyo kila biashara na kila pesa inategemea na wewe mwenyewe unavyoiendesha.
Utofauti wa madalali wa zamani wa magari na wa sasa hivi ukoje?
Sema sasa hivi wanabebwa sana mitandao.
Wa sasa hivi?
Wanabebwa sana na mitandao.
Yaani unataka kusema bila mitandao Doto tusingemjua?
Doto yuko miaka mingi Dar es Salaam. Miaka mingi sana, sio leo au jana. Kwa hiyo sawa, mitandao pamoja pia tuseme na wadhamini kama kina Tambuu Motors. Wamemshika mkono, leo yuko pale.
Sawa, Doto sasa hivi anaposti nguruwe, afu unamjua Muislamu, mfanyakazi mwenzako, dalali mwenzako. Hii iko sawa kweli kwenye mwezi mtukufu? Mzee wangu.
Hayuko sawa kabisa.
Hayuko sawa.
Kwa sababu sema kwa Doto ni sawa, kwa sababu Doto kwa jinsi alivyo na mazingira aliyokulia kitu cha kawaida sana kwake.
Unasema?
Kutokana na mazingira aliyokulia.
Bwana mzee, nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Bwana, kama nilivyokuambia nipo Tambuu Motors na imani kwa hizi stories tulizopiga hapa na baadhi ya staff utakuwa umeelewa bwana issue ya Doto, comments zimekuwa nyingi. Akiposti kitu watu nguruwe nguruwe, unajua mwezi wa Ramadhani. Kuna kijana mmoja, ngoja nimalizane naye. Ngoja nimalizane naye. Huyu hapa bwana, huyu bwana anaitwa Meku. Na imani kwenye posti za Issa Tambuu, hata posti za Doto Magari utakuwa ushakutana naye. Ni kijana mmoja hivi aongeagi sana, lakini Tambuu Motors inavyokuwa ina posti staff zake lazima utamuona. Meku, inakuwaje?
Shwari, mambo Kama kawa.
Kama kawa. Leo wewe unavyoonekana mwili wako tofauti na unavyoongea.
Hamna kawaida.
Sawa, watu wanakuonaga sana kwenye clip za Issa Tambuu au Tambuu Motors wanapoposti mastafu wafanyakazi wao. Lakini wanakuwa wanajiulizaga yule jamaa anafanya nini pale? Mbona kila posti yupo, yani kila sehemu yupo kwenye tukio. Lakini aongeaje? Wewe una uhusika gani hapa Tambuu Motors?
Mimi ni kijana wa Issa Tambuu, watu wakitaka kujua zaidi waende Meku Magari.
Meku?
Magari.
Yaani unamaanisha wewe mwenyewe unauza magari?
Ya. Magari.
Doto unamfahamu lakini?
Doto si kijana wetu ofisini.
Sawa, mwezi mtukufu ndugu yangu anaposti mambo nguruwe. Vipi kwa upande wako wewe kwa dini ya Kiislamu unaona iko sawa hii?
Hapo nimewachia Waislamu wenyewe. Hapo nimewachia Waislamu wenyewe.
Hapo umewachia Waislamu.
Ndio.
Meku bwana ukimuonaga aongeagi sana, lakini ni mtu mmoja ambaye anafanya vitu vizito sana. Njoo njoo huku, kuna staff wengine huku. Hatujaongea nao, ngoja tumalizane nao kabisa. Tajiri, inakuwaje?
Bwana vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Ukuita nani mwanangu?
Naitwa Brooklyn bwana.
Blue?
Brooklyn.
Unahusika nini hapa Tambuu Motors labda?
Mimi ni mmoja wa kijana wa tajiri hapa. Nipo kwenye upande wa mauzo ya ofisi. Kwa hiyo Mteja anavyokuja nampokea kama mteja na kisha kanunua gari kama wanavyonunua wengine.
Hivi unapokuona watu wamekuja kama 10 hivi alafu wamekuja kununua ST, kichwani kwako inakuwa inakuletea picha gani?
Ah, hao sio wanunuzi bana.
Hebu nijibu vizuri. Unasema?
Hao sio wateja.
Kwa nini?
Ah, gari moja mnakujaje watu wengi? Mtu anakuja kununua Range anakuja peke yake labda na mkewe. Kwa anakuja watu wawili, afu haongei sana. Fronti biashara pupu, biashara imeisha.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Ya, shukrani sana.
Wakuitwa nani mwanangu?
Brooklyn.
Mtandaoni huko watu wakukutafuta?
BS Motors Limited.
BS Motors Limited. Bwana njoo hapa. Kuna swali moja ambalo nataka nimalizane nalo. Haya magari bwana, unakuwa unaonaga kama yanasafishwa muda wote, inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa.
Ile ile mwana.
Wakuitwa nani wewe?
Ah, mwanangu mimi na tambulisho KA na Zeshen Magari.
Zeshen?
Zeshen Magari.
Hapo unahusika nini?
Hapa bwana mimi naenda kama transporter.
Transport. Kwa Kiswahili
Yani ni msafirishaji yani.
msafirishaji. Kutokea kampuni gani sasa?
Ndani ya Tambuu Motors.
Tambuu Motors.
Yeah.
Una muda gani umeajiriwa?
Ah, kiukweli sitaki niongee sana, wanaongee kwa sababu mwezi mtukufu na tuko kwenye funga. Tunajua mimi mpaka sasa hivi kama nina miaka 2 ndani ya Tambuu.
Doto unamjuaje wewe? Doto Magari.
Bwana, tukiongelea swala la Doto, yani Doto unaweza kusema kwamba ni kamkubwa kwa sababu tumetoka naye mbali tangu before. Huko chini kule Zebonga kwa Evans Shayo nini. So unajua kule ndo tumejuana, kule ndo background yote imetoka kule, ndo imehamia pa juu.
Hivi Doto Magari unamjua wa zamani na Doto Magari wa sasa hivi, ukiwaangalia hawa watu unaweza ukaongea kitu gani wewe mwenyewe ambacho unaweza ukasema da, hichi mimi naweza nikaongea hivi kutokana na Doto namjua zamani na Doto sasa hivi?
Bwana, ukiongelea mtu, yani ukiongelea swala la Doto, Doto bwana ni mtu ambaye nini kama unavyoona staili ya kinyonga, si unajua, kwa sababu Doto wa zamani uweze kusema na sasa hivi. Doto wa sasa hivi unajua sasa hivi ana kasi. Sababu jua sasa hivi anakuja moto. Umenielewa? Yule ambaye alikuwa anamsema unamwongelea before ile kwamba bwana yule comedy nyingi si, lakini sasa hivi comedy nyingi maokoto. Umenielewa? Hamna comedy kama before kwamba watu wakimuona Doto, sababu zamani kwa before ukimuona Doto lazima uchimbe ujue. Ah, so poa wewe. Doto utaotokaje Doto hujamungia?
Unasema?
Ah, utaondokaje Doto hujamungia wewe? Wewe Doto namjua before wewe. Doto kwa ukimwona Doto watu wanaunga. Tunajua tu bwana yule mtu anaingia kona, lakini sasa hivi Doto akimuona sasa ndo anamkimbilia. Kutoka kwa blind ishakuwa kubwa, yule Doto ambaye alikuwa anamdharau bwana comedy nyingi bwana umi ausho maokoto. Si unajua tu mpaka wanakula kona, lakini sasa hivi ndo anamkimbilia wenyewe wanamletea maokoto.
Wewe kwa tukio hilo umejifunza kitu gani?
Kwa sababu hivi kwa tukio hilo unaweza kusema kwamba kuna vitu ambavyo nimejifunza kwamba maisha yanabadilika. Umeelewa? Usimdharau yule ambaye alokuwa yuko chini, umeelewa? Kwa sababu hujajua kesho yake inakuwa iko vipi.
Kwa kifupi naitwa Sifa.
Asifa kafaa.
Bwana, mimi nilikwambia niko Tambuu Motors. Mimi maana nitakuwa nimeongea na watu wote, nimemalizana nao. Mtakuwa mmeenjoy kabisa, mambo ni mengi sana kutokea Tambuu Motors. Sasa nilikuwa nataka nifunge interview kwa swali moja, nimuulize tajiri mwenyewe. Tajiri, samahani kwa kukusumbua bwana. Nilikuwa na swali la kumalizia, nimeongea na vijana wengi sana hapa. Nilikuwa nataka kujiuliza, hivi mteja akija na kauli gani unajua kabisa hapa kuna mteja?
Sasa unajua bahati mbaya mteja huwezi kumjua yupi ana hela yupi hana. Mtu anaweza kaja na kauli ambazo zinakufanya kabisa ujue hamna hela afa ana hela. Kwa hiyo pia itabiriki.
Hivi wale wanakuwa wanaangalia gari zaidi ya 10, wale unakuwa una wasiwasi nao au unampaga free mteja angalie?
Mwacha sasa, kwa sababu sisi tuna magari mengi. Kwa hiyo unamwacha mtu achague analolitaka. Mwisho wa siku ananunua analolipenda.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Nimeongea na vijana hapa, wamenipa story nyingi sana za Doto pamoja na Tambuu Motors. Bwana, till next time, mimi naitwa Twitch kutokea Nyundo TV na imani utakuwa umeenjoy. Nilikwambia nipo Kinondoni maeneo ya Tambuu Motors. Kama unavyojua mji wa Doto anapiga sana makelele hapa. Tajiri kabisa Issa Tambuu, na imani utakuwa umejua baadhi ambayo ulikuwa hujajui kwa haya ambayo nimepiga story na wewe. Mimi yangu ni haya tu, till next time.